Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 3 mwaka 2020, siku ya Jumanne, katika juma la Kwaresma. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya ukweli kwamba imani thabiti huleta uzima. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 5 aya ya kwanza hadi aya ya 3 na aya ya 5 hadi aya ya 16. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, "Wataka kuwa mzima?" Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yalipotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu." Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako uende." Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, "Leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro." Akawajibu, "Yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende." Basi wakamuuliza, "Yule aliyekuambia jitwike uende ni nani?" Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, "Angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi." Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi walimuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno tulilolisikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linatukumbusha namna ya kuishi tukiwa na imani thabiti kwa Mungu. Mwinjili Yohane anaonyesha ishara mbalimbali ambazo zinalenga kutusaidia kutambua na kuthamini kuwa Yesu ametoka kwa Mungu, na hivyo anatupatia ukweli juu ya nafsi yake, juu ya nafsi ya Yesu Kristo, ya kwamba ni mwana wa Mungu. Wapendwa katika Kristo, katika Injili tuliyoisikia, Yesu anakutana na wagonjwa wengi ambao ni viwete, vipofu na wenye kupooza. Hivyo Yesu anamsogelea yule ambaye alikuwa na ugonjwa wa kupooza kwa muda wa miaka 38 na kumuuliza, "Je, wataka kuwa mzima?" Naye alionyesha nia ya kuponywa na kuondokana na hali hiyo iliyodumu kwa muda mrefu sana. Yote ni kwa sababu alikuwa na imani thabiti kwa neno la Yesu na kuleta uzima mpya kwa wanadamu. Ndipo Yesu alimwambia yule mgonjwa, "Simama, jitwike godoro lako uende." Rejea Injili ya Yohane sura ya 5 aya ya 8. Wapendwa katika Kristo, nasi katika maisha yetu ya kila siku tumwelekee na kumwomba Yesu Kristo Katika magumu yetu ya maisha, kwa maana Yesu ni njia, ukweli na uzima, na hakuna aendaye kwa Baba ila kwa njia yake. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Na hivyo ni katika Yesu Kristo sote tumekombolewa na kupatiwa uzima. Wapendwa, pasipo Kristo ambaye ni Masia na ni mwana wa Mungu, ambaye ametumwa na Mungu kuleta uhai katika ulimwengu, sisi sote ni walemavu au viwete kiroho, vipofu wa kiroho, ni watu tuliopooza kiroho. Na hii yote ni kutokana na kukosa imani. Hivyo imani kwa Yesu ni kitu cha muhimu na cha msingi kwa namna ya pekee katika kipindi hiki cha Kwaresma ambapo tunatafakari fumbo la ukombozi wetu. Tudumu katika imani ili nasi tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Tujikite katika tafakari na utayari wa kubadili mifumo hasi ya maisha yetu na kuishi kadiri ya ahadi zetu za ubatizo na tunu za Injili. Mwisho, tumwombe Yesu Kristo atuongezee imani, kwani kwa nguvu, akili na mawazo yetu tunashindwa kutambua nafasi ya Yesu Kristo katika maisha yetu. Tuombe neema ya Mungu ili daima tuwe na mahusiano mazuri na watu, tuwe na mahusiano mazuri na Mungu Baba, Yesu Kristo, jirani, na kudumu katika maisha ya sala, imani, mapendo na matumaini. Na hivyo tutaweza kujenga mahusiano yenye mawasiliano mazuri ili nasi tusifanane na wale watu ambao walikuwa wanaishi pamoja na mgonjwa ambaye tumesikia kuwa ameponywa na Yesu, bali tuwe karibu na wale wenye shida na matatizo mbalimbali ya kimwili na kiroho, ili tuweze kuwafariji na kuwasaidia na si kuwatenga. Tafakari hii imeandaliwa nami Frater Deusdedit Daniel Mtengo wa Jimbo Katoliki la Lindi, Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa pili wa Tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.